Sisi tulimsajili Kagoma kwa pesa halali, tukamsajisha kwenye mfumo. Baadaye Yanga wakapeleka shtaka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji TFF kulalamika juu ya usajili wa mchezaji huyo kumtumia ndani ya klabu ya Simba. TFF wakatupa maelekezo kwamba tusimtumie mchezaji huyo, bado tuna shtaka liko juu yake. Na kweli wala kumtumia hata kwenye mchezo wa mwanzoni Simba na Tabora United, Kagoma hakuwa sehemu ya kikosi, lakini shtaka lile baadaye likawa limeenda limekwisha na mchezaji akabakia kuwa mali ya klabu ya Simba. Na bodi ya ligi TFF wakatoa ithibati, wakatoa na idhini ya huyu mchezaji sasa ni ruksa kuendelea kutumika ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana uongozi wa klabu ya Simba, benchi ya ufundi pamoja na kocha wakaamua kumrejesha kwenye kikosi, akawa ni sehemu ya wachezaji ambao walicheza mechi ya Tanzania ya Simba na Fountain Gate siku ile ya mchezo wa pili. Unanielewa? Hizi ngenda ambazo wanazileta na hizi propaganda sasa hivi hazina nafasi, sisi hawezi kutoa kwenye reli. Ile barua ambayo unaona mtandaoni inapita sio barua ya Yusufu Kagoma, wala sio barua ya Simba, wala sio barua ya uongozi wa Yusufu Kagoma. Ni barua ambao propagandists wa Young Africa na wa nyuma mwiko ambao wao wanatumika kwa ajili ya kupropaganda, ya kupropagate issue mbalimbali za mitandao ya kijamii na media, ndio ambao wametumiwa kuwa switch ili walete kwenye media, hatimaye iwe kuwa story. Kwa binafsi swala la Simba na Yusuf Kagoma tulishaimaliza sisi kama klabu, na mchezaji ni mali yetu, na bodi ya ligi ndio ilimwamuru. Bodi ya ligi TFF pamoja na kamati ya sheria ya hadhi ya wachezaji ndio iliamuru Simba kumtumia mchezaji. Unaelewa? Hivi jiulize Simba ambavyo ilivyo na viongozi makini wenye weledi, maturity. Klabu ina miaka 88 tangu kuanzishwa kwake, wanajua taratibu zote. Inaweza kucheza mchezaji ambaye anacheza uwanjani? Haiwezi. Na ndio maana Lionel Ateba hakucheza michezo ya awali kwa sababu alikuwa hajakamilisha vibali vya kuhudumu katika Tanzania na klabu ya Simba kwa jumla. Unaelewa? Kwa hizo propaganda sisi tunazijua ambazo wanazifanya na sisi hazishughulishi. Unaelewa vizuri? Waendelee kutekenya na kucheka wenyewe. Mjumbe mmoja wa wajumbe wa bodi ya wadhamini, Trustees Board members ya Young African, Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, aliposti kwa Instagram yake tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu, akasema kuhusiana na sakata zima la Young African na mchezaji Kagoma kwamba aliwaomba uongozi wa klabu ya Yanga withdraw shtaka ambalo linamkabili mchezaji Yusuf Kagoma kwa maslahi mapana ya mchezo, kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu wa Tanzania, lakini kwa maslahi mapana ya mchezaji mwenyewe.
Sasa mbona baadhi ya wale watu wa Yanga ambao tunaamini ya kwamba ni wakubwa ambao wanaaminika, mbona kama wanalionyesha kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani? Hata msemaji wa Young Africans
Wewe msemaji wa mziki Mwigulu Nchemba alikama si mtoto mdogo tu ajuzi. Mwigulu Nchemba ndio mwenye timu ya Yanga, hujui? Wako watano wa timu ya Yanga: Mwigulu Nchemba, Captain Kuchika, Fatuma Karume, Mheshimiwa Basta Rimba, yupo na waziri wa nishati na madini Anthony Mavunde. Hawa ndio board members wa trustees board ambao kimsingi ndio wamiliki wa klabu ya Yanga. Haujui? Haujui kaka? Hao ndio wamiliki wa klabu ya Yanga.
wanakwambia mnaweza mkakatwa alama 6 za michezo miwili ambayo mmecheza, kama endapo hili swala TFF wakitoa ufafanuzi ya kwamba huyu mchezaji ndiye mmemchukua kimakosa.
Haiwezekani kwa sababu sisi aliyeturuhusu kucheza huo mchezo au aliyemruhusu Yusuf Kagoma kucheza ni tunazungumzia ni bodi ya ligi yenyewe na TFF, baada ya kuona kwamba hakuna jajaziko baina yake yeye na mamlaka za kimpira nchini ambazo of course ndio watoa ithibati ya mchezaji kucheza Tanzania. Kwa wao kama ndio turuhusu kucheza, hawawezi kunyang'anya pointi. Hizo ni propaganda tu za kutoka kwenye wewe, lakini kimsingi hawawezi na watafeli, wameshindwa na wamelegea.
Bwana, tunajua Simba mnautumia uwanja wa KMC kama uwanja wenu wa nyumbani. Ni uwanja ambao sasa hivi wana Simba mmeanza kujiamini ndio uwanja wenu. Lakini moja kati ya kitu cha kushangaza wananchi nao sasa hivi wanafanya mazoezi pale. Mbona kuna mashaka kwa baadhi ya watu wa Simba, mnaamini ya kwamba Yanga wameenda kupeleka vitu vyao pale. Kwa sababu uwanja wa Azam wanakwambia mliukimbia kwa sababu mliamini kwamba uwanja ule umeharibiwa na Yanga.
Sasa Yanga wamekuja kuchafulia uwanja.
Vipi?
Wamekuja kuchafulia. Sasa umempata? Umempata? Anakuja. Yanga wamekuja kuchafulia uwanja na wamekuja kuweka madudu yao pale, na sisi tumewashtukia. Tumewashtukia na tunawaambiaje, ule uwanja tutausafisha kwa sabuni pamoja na shampoo kuhakikisha kwamba Uchafu wote ambao wameuweka pale kwenye uwanja unaweza kuondoka. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo binafsi tunawaambia waache chokochoko na shari, wakae kule Mbinde kwao kule kijijini kwao. Bora sisi hatujawafuata Mbande, tumewaachia uwanja wao kule. Kwa nini unawashwa wa nini? Unajua Yanga ni timu ambayo inapenda migogoro, timu ambayo inapenda migogoro, inapenda kusugua. Ndio maana wametoka polini Mbinde, wamekuja kwao, wamekuja huku kwetu kutufuata KMC. Kwa hiyo binafsi ni kwamba tunawaambia, tunawaonya, lilowaleta pale tunalijua, lakini hawawezi kufanikiwa kabisa, hawawezi kufanikiwa.
Eh? Kwa hiyo unaweza kuchafua uwanja wa KMC ule, mambo yakawa mabaya kwa Simba.
Wameuchafua na hawawezi kufanikiwa. Kuchafua wameuchafua, lakini watashindwa, watarejea kwa Mungu.
Eti kwa nini mechi zao za kimataifa?
Tunakemea mamlaka tulionayo, tunakemea kabisa pepo, mapepo na nguvu za giza, tunakemea kabisa, washinde na waregee kwa uwezo wa Mungu, Mungu wa mbinguni.
Eti
Tunakemea mapepo ya uchawi na ushirikina, tunakemea mapepo ya majini katika uwanja wa KMC. Uwe safi na wema kwa ajili ya kutumika na klabu ya Simba.
Eti kwa nini mechi zao za kirafiki wasingezipeleka katika uwanja wa Azam au wasingechezea Avic Town? Kuna viwanja viko, nini walete pale?
Wewe jiulize, wewe mechi ya kirafiki wakalipia milioni 6 wachezee pale.
Da.
Wewe mechi ya kirafiki walipia milioni 6 wacheze pale. Ndio ujue kwamba hawa watu sio watu wazuri wa roho mbaya.
Eh?
Hawezi kulipia milioni 6 kwa ajili ya kwenda kucheza pale. Hawa watu hatari wewe. Kaka, kwa hawa watu wana jambo lao, ndio maana kamati zao za ufundi 7 zilikuwa pale siku ile pamoja na viongozi wao wamekaa mpaka saa 8 za usiku. Wanafanya nini? Mechi za 12, saa 8 za usiku mahakama pale nini pale?
Uwanja wa KMC
Kabisa kabisa, kwa mikono. Saa 8 za usiku.
wanakuambia kama ikiwezekana sisi tutakuja kucheza hata mechi ya kirafiki katika huko kwenu Bunju, Mo Arena.
Kaka tana, kaka hatari. Wale watu hatari kabisa. Dhima yao sio, lengo lao sio zuri. Wana malengo maovu na tunawajua ushirikina wao, tushaujua sisi. Nguvu zote za giza tushazijua. Wale wanakuja pale ni kuroga. Hakuna kitu kingine, ni warozi. Kabisa nakwambia.
Okay, Dr. Mo, tumalizie hili bwana. Juzi nilikuwa na Mzaramu, shabiki mwenzako na mwanachama mwenzako wa Simba, akanidokezea, akaniambia nikwambie ndugu yangu, Manara kule wamemkataa, hawamtaki, wanamtenga. Bwana ndugu yenu huyu alikuwa msemaji wenu, alikuwa Simba Sports. Unaona chembechembe zozote za Haji kutengwa na klabu ya Yanga?
Sio ametengwa, hana kazi, kafukuzwa kazi, kazi hana. Kazi pekee ambayo Haji anayo ni ya kumsaidia mke wake kukatakata vitunguu na nyanya nyumbani kwake. Hiyo ndio kazi ambayo anayo. Au apige deki, akamka asubuhi pale Zaisha anamwambia piga deki mlango kuanzia hapa asubuhi, hapa choo, hapa kwenye choo, bafuni, uani na kurekodi. Ndio kazi ambayo anayo. Hana kazi ya kufanya. Ana kazi ya kutoka. Hana kazi ya kufanya. Hana kazi ya kufanya. Hiyo ndio kazi pekee ambayo anayo. Kazi ya kusafisha vyoo, kazi ya kufagia nyumba na kumpikia mke wake. Kazi hana. Rais wa klabu ile amesema huyu sio, hana kazi, sio msemaji wa Yanga wala sio chochote kwa Yanga, ni mwanachama kama Kigeregere, ni mwanachama kama Movic, hana kazi. Ana kazi gani? Sasa anasumbua watu ya Simba, anapiga piga simu, anasumbua Jumba Bodi, anasumbua bosi zetu, anamsumbua Modoji, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni kuomba kazi ya Simba. Atapewa kazi gani yule? Kati sisi tumejipata ama kazi ya garden. Kazi ya garden pekee yake anaweza kapewa. Ofisi zetu za Simba pale Masaki pale kuna garden kule nyuma, au anafagia fagia kumwagia mwagia maji. Ndio kazi pekee za kumpa. Hana kazi. Wewe unamwona sasa mpole kama Pitoni, unamsikia? Na kapiga bini, pini hakuna kuzungumzia Yanga kokote, unaona anazungumza. Asubuhi ajaribu ona.
Kapigwa pini ambayo kuizungumzia Yanga.
Hakuna kuizungumzia Yanga.
Sasa kapigwa pini na nani?
Na ile timu yao kwani alimkataa si rais, si mwenye timu yake. Rais anasema sio timu, sio hii, sio timu ya kwako, sio msemaji, kaa pembeni.
Mbona kwenye siku ya wananchi walimruhusu?
Alitafutiwa shughuli ya kufanya, amesemaje?
Yeah.
Sasa hivi amesema, au hujamsikia rais akisema? Kasema tutamtafutia shughuli nyingine ndogo ndogo ya kufanya, kama ni ya kusafisha jengo, kama ni ya kusafisha vioo au kusafisha viatu vya bosi, ndio shughuli ambazo tunazifanya hizo. Hana timu kaka, hana kazi yule. Yule Sala Movic tu ambaye wanashinda wazuri wa barabarani, ni Sala kigeregere wa Yanga.
Sasa mbona Yanga ikiwa inacheza unaona pale anaandika ujumbe mrefu kuitakia ushindi Yanga, eh?
Yes, mshabiki tu ni mwanachama.
Lakini
Kazi hana. Kwani wanachama wangapi wa Simba mechi ikichezwa wanaposti? Si wengi, wana kazi. Sasa ndio yeye. Kazi hana yule.
Hivi akija Simba mkutani kumpokea?
Hatuwezi kumpokea nini? Sisi tushajipata, anasemaji la kafu tunampokea.
Kwa ndugu yenu yule bwana.
Ana ndugu gani sisi? Sisi hana ndugu yetu.
Alienda kule kikaza kitu yake ya utoto Simba.
Sisi sio ndugu yetu, tunataka kumjua.